Mpenzi na mtazamaji, karibu katika video nyingine ambayo ni video ya 10 ya maelekezo namna ya kupiga kinanda. Katika video hii ya 10 nitazungumzia namna ya kufanya improvisation unapokuwa unapiga kinanda au piano. Improvisation nini? Manake improvisation ni namna ambavyo unatiatia nyama nyingi kati ya kodi na kodi. Tushajifunza basic chords, tushajifunza major pamoja na minor ambazo zinapatikana katika skeli yetu ya C. Sasa unaweza ukawa unazipiga kodi lakini sasa unashangaa mbona kama mimi kuna nyama nyama nyingi nazikosa kati ya kodi na kodi. Kwa mfano wimbo labda wa unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu. Naam, mpenzi na mtazamaji, karibu. Mpenzi na mtazamaji, karibu katika video nyingine ya 10 ya maelekezo ya namna ya kupiga kinanda. Tumeshaangalia video ya kwanza mpaka ya 9, bila shaka umejifunza mengi. Katika video hii ya 10 nitazungumzia namna ya kufanya improvisation unapokuwa unapiga kinanda. Improvisation ni nini? Improvisation ni nyama nyama nyingi zile ambazo zinakuwa zinapatikana kati ya kodi na kodi. Tushajifunza kodi, tushajifunza minor, tushajifunza na minor, tushajifunza major, tushajifunza na nani na minor. Lakini ilizungumzia kidogo diminished, kuna augmented, kuna add kodi na kodi nyingi ambazo hatujazizungumzia bado kulingana na kwamba tunajifunza bado vitu ambavyo ni basic ili tuweze kuelewa, tupate foundation kubwa ya kuweza kuelewa vitu vingine kwa urahisi. Kwa sasa improvisation manake ni zile nyama nyama ambazo huwa zinakuwepo kati ya nini? Kati ya kodi na kodi. Kwa mfano wimbo wa 10,000 Reason, kodi yako inaanzia kodi namba 4, bre so ro ro ma so, nafuata 5, o o o ma so, worship hizo 1 line. Yani hapo tumepiga 4, tumepiga 1 pamoja na nini? Na 5. Umeona? Japo huwa inaongezeka pia na 6. Sasa unapiga tu bre so ro ro ma so, 1 hiyo, 5, o o o ma so. Umeona? I worship his holy name, sing like never before, oh my soul. Hivyo. Kwa sasa hapo huo ni upigaji ambao ni basic, yani kwamba hamna nyama nyama nyingi, lakini utashangaa hivyo hivyo vitu vyote vinatoka wapi sasa? Hiyo ndo maana ya nini? Hiyo ndo maana ya improvisation. Sasa nitatumia tu nyimbo kadhaa hapo kufanyia demonstration. Improvisation manake kinachofanya, yani utavipata wapi vile vitu ambavyo utaviweka kati ya kodi na kodi. Yani kwa mfano kati ya 4 au F major pamoja na C, hivyo vitu vyote umevipata wapi? Hivyo vitu sehemu ambayo utavipata, yani utacheza noti ambazo zinapatikana katika scale yako. Utacheza noti ambazo zinapatikana katika scale yako. Tushajifunza kuhusiana na scale. Kwa mfano kwa C tulisema scale yetu ni do re mi fa sol la ti do, do re mi fa sol la ti do. Umeona? Do re do do do. Sorry, ni nzito sana. Do re mi fa sol la ti do. Hivyo. Kwa sasa katika hizi noti ambazo zipo katika scale tutakuwa tunazicheza ili kujaza yale magepu. Mfano hapa sasa mimi nitalidi kwa mkono wa nini, wa kushoto. Sasa angalia ambacho nakifanya hapa. Ni hapa nimelidi breso, alafu nikashika kodi. Angalia kitu ambacho nilikufundisha katika video kama sio ya 6 ya 7. Nilikufundisha huu ushikaji, unashika root, unashika huku juu root, alafu hapa unashika nini? Pattern ya mkono wa nini, wa kushoto. Hapo unashika 5, hapo unashika root na hapo unashika root. Yaani hii root hii na hii zinafanana. Nishai kukuelekeza. Kwa unaanza breso. Umeona? Kwa kunakuwa na kitu umejaza hapo. Angalia. Breso ro lo ma so.
Angalia nachokifanya. Kwa njia ya kwanza ya kujaza ni kupitia mkono wa kushoto, namna unavyocheza pattern za mkono wa kushoto. Haya, bre, nimeanzia hapa bre so ro ro ma. Hapa nakuja kushika tena kodi ile ambayo sasa ni moja. Hii moja nayo angalia, mbona nayo nime improvise nayo, badala ya kuipiga hivi. Umeona? Nimepige bre so ro ro ma so. Umeona? Kwa sasa kuzicheza hizi bado ni kodi mle mle. Ushajifunza inversion, kwa hiyo unajua kabisa noti ambazo zipo katika kodi husika. Kwa bre so ro ro ma, nashika noti ambazo zipo katika kodi ya C. Umeona? Kwa kuzianimate, sio kuzianimate, yani kuzi improvise. So o o o ma. Bila shaka umeona hapo nimecheza na 6 minor. Kwa sasa kanuni ni ile ile. Unaweza ukatumia mkono wa kushoto kutengeneza ule ujazo au ndo tunaita kuimprovise. Lakini namna nyingine unaweza ukawa una lead kwa mkono wa kushoto kama unavyoweza kuona. Kwa badala ya kupiga bre so ro ro ma so o o o ma so, hii hapa inakuwa ni 6 sio 1. Japo pia hata 1 inakubali kama mtu ana solo, kwa sababu kodi hizi huwa zinaingiliana. Kwa hiyo ina depend wanaimba watu wengi au wanaimba mtu mmoja na kile ambacho anakiimba. Kwa hiyo hii inakuwa ni 6. Kama unaweza kuona kile ambacho nakifanya. Kwa hiyo njia ya kwanza ambayo nimekuelekeza ni kutumia pattern ya mkono wa kushoto ambayo ni mimi nimetumia ni hii hapa. Umeona? Alafu yani unakuwa unacheza noti ambazo zipo katika kodi husika. Lakini pia zaidi ya hiyo sio lazima ucheze hizo, unaweza ukacheza na noti zingine ambazo zipo katika scale. Kwenye C scale yetu ni do re mi fa sol la ti do. Kwa sasa unaweza kwa mfano hii sehemu ya pili. Video yangu ilikata, nitaendelea sasa, nitamalizia. Kwa sasa kwenye kuimprovise utazingatia tu kwamba unapokuwa unaenda kutoa kwenye noti nyingine, kwenye kodi nyingine, hakikisha unaenda kutoa katika noti ambayo ipo katika kodi. Kwa mfano kama tunaenda kutoa kwenye 4 au F major, manake hakikisha tukatue katika mojawapo ya hizi noti tatu hizi au hii, yani noti ambazo zinaunda hii nini, hii kodi. Ina depend sasa na aina gani ya kodi. Kwa mfano kama ni major au kwa mfano kama ni minor, tuje tukatue pale. Kwa hiyo improvisation inakuwa imekaa hivyo hivyo. Kwa sasa hakikisha unapokuwa unapiga noti hizi za kwenye scale ambazo zipo katika noti, hakikisha zinaenda kutoa kwenye nini? Yaani unakuwa unapiga tu noti ambazo zinaenda kutoa kwenye kodi. Yaani kwa mfano sita sita mwacha Bwana milele milele, sita mwacha Bwana. Kwa sasa nikipiga kwa kuimprovise, Ni wewe na vidole vyako, yani kama unaweza kuona vidole vyangu vina communicate kwamba kuna yani kitu ambacho unakifikiria unakileta kwenye nini? Kwenye vidole. Sasa ni kutokana na kwamba umesha practice. Unaanza hivyo hivyo ukiwa unapata changamoto, lakini kwa kadri muda unavyoendelea kufanya mazoezi vitu vitaanza kuja vyenyewe. Yani hapa siwezi nikakuelekeza kwamba utakuwa unashika hapa, no, kwa sababu unatakiwa uwe flexible. Yani ile kitu ambacho unakifeel kwenye akili yako unakiweka. Ndio maana unaona tena kuna kitu kingine kinaitwa velocity. Yani namna ambavyo hizi note ukipiga kidogo zinalia kidogo, ukipiga sana zinalia sana. Hii velocity inatokana na nini? Na wewe sasa unataka kuharmonize hicho kitu vipi? Kuna muda una sehemu na unasisitiza, kwa mfano hivyo. Kwa hiyo energy hiyo na improvisation vinaendana, yani vinakusaidia mtu anayekuja kuangalia piano au anayesikiliza au mtu anayeimba, yani piano yako inakuwa haichoshi. Hii ni somo pana, lakini kwa pale ambapo nimeweza kuzungumza, endelea kujifunza. Lakini kama una swali lolote unaweza ukaweka kwenye comment, alafu na mimi nitalifanyia kazi kwenye video zinazofuata. Asante sana.